Life Fitness. Showtime. Life Fitness. Showtime.
E bwana, sasa hivi wale wapenzi na wadau wa michezo, Dragon Martial Art Promotion imewaleteni Battle for Glory itakayofanyika pale Superdome Masaki tarehe 25 mwezi wa 8. Pambano itakuwa kali kabisa, na mimi champion wenu hapa nitakuwepo ndani ya huo usiku, nitakuwepo ndani ya siku hiyo nikizichapa na mtoto mmoja kutoka huko kusipojulikana huko, anajiita Jeradi sijui nani. Kwa hiyo nawakaribisha wapenzi na wadau wa michezo tofauti tofauti, karibuni siku hiyo, msiweze kukosa kuja kuona maajabu ya vifuti, maajabu ya panchi, maajabu ya kiksi. Kutachafuka sana siku hiyo, karibuni sana. Kickboxing kwa sasa tunashukuru kwa sisi wapenzi na wachezaji wa kickboxing, tunaona ni mchezo ambao unazidi kukua kadri ya siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu miaka iliyopita kickboxing ilikuwa juu, lakini ikaja kufifia, lakini kwa sasa hivi kickboxing inakuwa kwa kasi, inatakiwa kufika level ile na zaidi na zaidi kama ilivyokuwa zamani ambapo kickboxing ilikuwa inatamba hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo sisi tunashukuru na tunawaombea mapromota kama hawa wanaojitokeza kuweza kusupport michezo mbalimbali, Muay Thai, kickboxing, karate na michezo mingine, taekwondo, waweze kusupport michezo kama hii zaidi na zaidi ili Tanzania iweze kuwa na michezo mingi inayoshiriki nje ya mipaka ya Tanzania na mbali katika mabara mengine mengine kuleta ushindi hapa nyumbani Tanzania. Changamoto ambazo tunapitia sisi watu wa martial art hususa katika michezo ya kickboxing, Muay Thai, karate, taekwondo, ni kupatikana zile mechi za mara kwa mara na wadhamini kuweza kuwadhamini. Kwa changamoto kubwa tunazopitia ni vipaji vipo na wapiganaji wapo, lakini namna ya upatikanaji wa wale wapiganaji. Nafikiri hili kuna changamoto mbili. La kwanza ni kusajiliwa kwa madojo au kusajiliwa kwa hivi vilabu ambavyo vinatoa wapiganaji wa michezo hii. Kwa hiyo unakuta vilabu vingi havijulikani, wanakuwa wanacheza vichochoroni chochoroni. Sasa hivi nitoe wito kwa wale ambao walimu wanaofundisha michezo hii kuweza kusajili vilabu vyao na kuweza kuwatangaza kuwa wana wachezaji wakali ili mapromota waweze kujitokeza kwa wingi zaidi. Kwa hiyo changamoto unakuta sisi wapiganaji kwanza kwenye vilabu tunapoanzia, lakini pili mapromota sijajua namna gani watakavyoweza kutufikia sisi ili tuweze kuonekana na kuona kile ambacho sisi tunakifanya kwenye michezo hii ya kickboxing, Muay Thai. Kwa ushauri kwa wachezaji wa kickboxing, mimi ninachowashauri wasiweze kukaa tu huko kwenye madojo yao wakawa wanapiga sparring kwenye madojo wao huko wakawa wanajiona wakali huko kwa hapana, waweze kutoka, waweze kuhudhuria semina mbalimbali zinazofanyika mambo ya martial art, lakini pia kuna sehemu mbalimbali ambapo hata kama kuna semina za boxing tuweze kwenda, tunakutana na watu tofauti tofauti, tunakwenda pale tunaongea nao, kwa maana mimi pia miongoni mwa watu tunaocheza kickboxing, tunacheza Muay Thai, ili mradi mapromota na walimu wale wakubwa wakubwa waweze kujua kuna sehemu fulani kuna wanafunzi, sehemu fulani kuna wanafunzi. Kwa hiyo kwa wapiganaji tusiishie tu kuangalia kwenye television, tusiishie tu kujifunza vichochoroni chochoroni, tutoke inapofanyika masemina ya michezo tofauti tofauti, twende na sisi tukazungumze nao ili tuweze kujulikana kama kuna wapiganaji ambao wa mchezo fulani, ili tuweze kunyanyuliwa kimchezo. Ombi langu kwa serikali izidi, kwa sababu bado kuna baadhi ya michezo ipo chini. Kwa hiyo serikali, mimi ombi langu kwenu muweze kusapoti kila aina ya mchezo, kwa sababu tukiangalia sasa hivi upande wa boxing tunaona kuna support kubwa sana inafanyika. Support kubwa kubwa sana inafanyika. Kwa na kwenye upande wa kickboxing, Muay Thai, karate, taekwondo na michezo mingine, tunaomba serikali pia muangalie michezo hii, wachezaji wapo, wanahitaji support yenu, mabonanza yaweze kupatikana. Maana bila kupatikana bonanza kama hayo kuweza kutangaza bwana kuna bonanza ya mchezo fulani sehemu fulani, muweke vitu kama hivyo, mtaona wachezaji tutakavyojitokeza, tupo wengi wengi sana. Kwa hiyo nawaomba tu kuweza kuweka support yenu kwenye michezo hii tofauti na boxing kama mnavyoipromote. Kuhusu fight yangu ya The Battle of Glory hapo Superdome Masaki, ushindi upo kwa upe, ushindi upo. Mimi nafikiri mpinzani wangu ananijua vizuri, lakini pia kwenye utaratibu wa nafsi za mabondia mimi nasema hivyo Lakini pia naye mwenyewe unaweza ukakuta anavyonitazama anajua kwamba ushindi kwake upo. Kwa mimi nimwambie tu atrain vizuri, ajifue ipasavyo, ulingo utakuja kuongea, lakini mimi namhakikishia ushindi kwangu upo, ajiandae.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante.